Huyu kijana tumekuwa na yeye, hata mimi amekula chips kwangu, amekula kwa hoteli ng'ambo, amekunywa pombe kwa bar, but sasa kuamka asubuhi ndio yeye amekufa. Na si watu wa mbali, ni vijana tu wetu wa around. So what I can just request, mtuletee taa tafadhali, taa kubwa.
Ningeomba serikali yetu mtuangalie sisi wananchi. Sisi ni wanaume, tunatafutia familia, hatuna ubaya na mtu. Mikora wamekuwa wengi, tutakosa kutafuta juu tutauawa. Mwanaume utaingia kwa nyumba saa 11. Sisi ni watenda dhambi sisi wote, lakini wenzetu tusiuane hivi vyenye ambavyo tunauana. Tuleane, tukae kama mandugu, tukae kama madada. Ni uchungu sana. Mwenzako ameondoka kwa nyumba, ameenda kutafuta, wewe ndio huko unamng'ang'ana umuue.
Watu wengi wanapigwa, wanakatwa, wanauawa kwa hii njia kutoka St. Anne kufika hapa mbele. Matendo ya mauaji na ukawizi imekuwa mingi sana. So serikali mtusaidie. Hata askari wenye wako hapa Lubao wasikae muda mrefu, wako wanabadilishwa badilishwa, kwa sababu wakishazoeana na raia unapata wamezoeana sana mpaka hakuna kitu wanatusaidia.
Ni mambo yenye imetukera sana, kwa sababu hatuwezi kutarajia vitu kama hii kufanyika sehemu zetu, na tuko na serikali na tuko na maofisa kama wa polisi wako karibu. Kwa hivyo na hata watu wenye wamechukua hii jukumu ya kuua watu hii, hata tunashangaa nao. Ukichinja mtu sasa utakuwa umejifaitisha na nini? Uchinje mtu na usichukue hata kitu, hata usipate kitu.